Kama tulivyowatangazieni mwishoni mwa mwezi uliopita kwamba tungeongeza muda wa kukusanya kodi za majengo za mwaka 2016/17. Leo ndio tarehe ya 15 mwezi Julai ambayo ilikuwa iwe siku ya mwisho. Na niseme tu tunawashukuru wananchi wote kwa kuitikia wito, kwa kuja kwa wingi katika ofisi zetu na hata vituo tulivyoongeza. Kwa kweli imekuwa ni jambo jema sana. Wameweza kufika na wakaweza kuhudumiwa. Lakini tunatambua kwamba bado kuna watu ambao hawajaweza kufanya hivyo. Hivyo tunachokifanya ni kwamba ili tusiathiri kodi zingine ambazo zinaendelea kukusanywa, kwa sababu katika kipindi hiki staff wetu walijikita zaidi kwenye kodi ya majengo, na wakati huo huo tulisimamisha kukusanya kodi za mwaka huu za majengo. Sasa ili vyote viende kwa pamoja na kwa utaratibu mzuri na kutowanyima nafasi wale ambao wanataka kuendelea kulipa kodi za majengo za mwaka huu, na hasa wale ambao hawakuwepo kwenye mfumo kabla, ambao ni wanakuja mara ya kwanza, tumeona kwamba tuweke vituo maalum na kuendelea kuwahudumia. Wakati huo tunafanya na kazi zingine kwa wakati mmoja, na wakati huo wakiendelea kulipa kodi za mwaka huu. Kwa hivyo kuna vituo ambavyo tumeweka kama kituo cha Sabasaba kitaendelea kuwepo mpaka mwisho wa mwezi, kikiendelea kuwahudumia. Pale Temeke kutakuwa na kituo chetu kitaendelea kuwepo pale, tuna nafasi tumeweka pale Temeke pale kwa ofisi zetu kunapata nafasi ya kuweza kuwahudumia. Mbagala pia tumepata nafasi ya kuweza kuwahudumia. Tegeta wataendelea kuhudumiwa. Kule Millennium Towers Kijitonyama wataendelea kuhudumiwa. Vile vile Kimara wataendelea kuhudumiwa sambamba na kodi zingine. Lakini pamoja na hayo, Ilala Manzese ambayo iko pale Millennium Business Park wataendelea kuhudumiwa. Vingunguti pia wataendelea kuhudumiwa. Pamoja na hayo, Samora pia itakuwa wazi kwa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini niseme maeneo mengine yaliyobaki nchini kote wataendelea kupata hii huduma. Na tumeweka hivyo ili watu wasikwame. Kwa hiyo wataendelea kulipa kodi ya mwaka huu ya majengo 2016/17, mwaka ambao umepita 2016/17, lakini vile kwa mwaka huu 2017/18 ambao mwaka tumeshaanza. Sawa, tumeelewana hapo? Kwa hivyo wananchi waendelee kujitokeza, na endapo watakuwa bado hawajajitokeza na wakamalizika, basi yote atakayekuja kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 atalazimika kulipa kodi hiyo na adhabu. Wale ambao wanakuja mara ya kwanza wasiwe na hofu, waje tu walipe kodi zao za majengo, kwa sababu wao wanakuja mara ya kwanza, tutaanzia pale walipokuja. Wale ambao wako tayari kwenye mfumo watapewa ankara zao bila adhabu na wataendelea kulipa mpaka mwisho wa mwezi huu, na wataendelea kulipa zile za mwaka huu kwa kuendelea bila tatizo lolote. Bila shaka hilo inaeleweka. Uthamini wa kodi za majengo uko hivi. Kama una kiwanja, mathalan chukulia kiwanja cha square mita 1000. Inawezekana katika kiwanja hicho una nyumba kubwa, una garage, una servants quarter, una majengo mengine. Uthamini wa majengo unachukulia eneo zima la kiwanja pamoja na chochote kilichojengwa katika kiwanja hicho, ndio thamani halisi ya jengo. Haichukuli kwamba jengo moja, kila kitu kilichojengwa katika kiwanja kile, ikiwemo na ukuta wako, kama kuna fensi, vyote kwa pamoja ndio thamani ya jengo. Sio tu jengo moja kwa sababu ni nyumba moja kubwa. Chochote kilicho katika eneo lile la kiwanja ndio thamani halisi ya jengo, ndiyo inatumika kupata au kukotoa kodi ya majengo. Swala la pili kuhusu kiasi cha 10,000 na 50,000 kilichotamkwa na waziri wa fedha. Kiasi hicho ni kwa zile nyumba ambazo hazikuwahi kuthaminishwa. Umekuja mara ya kwanza, una jengo lako halijawahi kuthaminishwa. Kama ni nyumba ya kawaida ni shilingi 10,000. Kama hujawahi kuthaminisha hauko kwenye mfumo wetu kwa mara ya kwanza. Lakini utakapokuthaminisha sasa utalipa kiasi kinacholingana na thamani ya jengo lako. Ni kwa sababu kasi ya uthamini na idadi ya majengo yaliyopo, labda Kasi ya uthamini inaenda kidogo kuliko idadi ya majengo yaliyopo, na lazima wote waingie kwenye mfumo. Kwa hiyo utakapokuja kuthaminishwa, basi utaanza kulipa kiasi kinacholingana na thamani halisi ya jengo lako. Kwa hiyo wale ambao wanakuja, unakuta amefanyiwa uthamini au alikuwepo kwenye mfumo tayari, anakuwa anaendelea kulipa kiasi kinacholingana na thamani ya jengo jinsi ilivyothaminishwa. Tunaelewana hapo?
Kwa hiyo hizi ni gharama za uthamini 10,000.
Hapana. Kodi ya majengo, hiyo ni kodi ya majengo. Ukija leo una nyumba yako iko labda Kimara au Mbagala au Kinondoni, mimi nimekuja mara ya kwanza, fomu yako hii hapa, ukajaza fomu, hatujafika kwenye jengo lako, hatujui thamani ya jengo lako. Kama ni nyumba ya kawaida utalipa 10,000 yako na utaenda zako. Ina maana kwa mwaka huu umelipa 10,000 yako. Tutakapopita kuthamini sasa thamani ya jengo lako, kama ni milioni labda 70, itapigiwa hesabu kwa kutoa kodi halisi ambayo utakiwa kulipa. Kwa hiyo hicho kiwango cha chini cha kuanzia kwa nyumba ambazo hazijathaminishwa, ilibidi kuwe na kiwango ambacho au ambao hawajathaminishwa waweze kulipa, kwa sababu ukiangalia idadi ya watu wanaokuja, si rahisi wale wathamini wakaenda kwenye nyumba hizo zote kwa wakati huu wakajithaminisha. Kwa wale wenye gorofa, kwa kila gorofa ni shilingi 50,000. Una jengo lako la gorofa, kila floor shilingi 50,000. Imeeleweka hiyo? Kwa mara ya kwanza unapokuja, kwa sababu bado jengo halijathaminishwa. Itakapothaminishwa italipwa kwa kiasi kulingana na kiasi cha thamani halisi ya jengo. Kwa hiyo yule unaona kwamba labda analipa kiasi zaidi ya 10,000, ina maana jengo lishathaminishwa, na maana karatasi ile inaonyesha thamani ya jengo lake na kiasi anachotakiwa kulipa. Kwa hiyo karatasi hizo zitakuwa na vitu hivyo viwili. Tumeelewana hapo? Haya. Labda utambue kwamba sio kila nyumba ni 10,000. 10,000 kwa mara ya kwanza. Unaelewa? Okay, acha nizungumzie sasa wazee. Naomba mnisikilize vizuri wote. Mahitaji yako matatu tu. Vitu vitatu tu. Moja, muhusika anatakiwa aandike barua kwa kusema mimi ni mzee, nimetimiza umri miaka fulani, naomba kupata msamaha wa kodi za majengo. Aliyetimiza miaka 60. Inawezekana alikuwa anafanya kazi, inawezekana hakuwahi kufanya kazi, alikuwa anafanya tu shughuli zake. Kwa hiyo cha kwanza ni barua, barua ya kuomba msamaha wa kodi za majengo kwa sababu yeye ni mzee wa miaka 60. Cha pili, kama alikuwa ni mfanyakazi amestaafu, uthibitisho wa kustaafu kwake, barua ya kustaafu au chochote kinachothibitisha kwamba amestaafu. Cha tatu, barua ya utambulisho kutoka serikali za mtaa, kwa sababu serikali za mtaa lazima imtambulishe kwamba huyu anayeitwa fulani ni mzee anayeishi katika nyumba namba fulani katika mtaa fulani. Hayo mahitaji matatu ndio ya msingi na ndio ya muhimu, na yanafanyika hivyo kuepuka watu wengine kutumia mwanya. Kwa mfano, endapo serikali ya mtaa haijaleta utambulisho, mtu mwingine yote anaweza akaenda akapata msamaha huo wakati hastahili. Kukiwa na udanganyifu, tuna mahali pa kwenda kumuuliza mwenyekiti wa serikali za mtaa kwamba ulimtambulisha huyu ndugu kwamba ni mzee ana miaka 60, mbona imethibitika ana miaka 40 na sio mzee? Mbona unasema hii nyumba ya fulani, mbona anakaa Hussein badala ya Abdalla? Kwa hiyo ndio maana vitu vinahitajika. Kwa yule ambaye alikuwa anafanya shughuli zake, basi barua yake ya kuomba na barua ya serikali za mitaa na uthibitisho wa umri wake inakuwa ni muhimu sana, ili tuwe na hakika kwamba kweli ametimiza umri huo. Nadhani hiyo imeeleweka pia. Kwa hiyo vitu vitatu tu. Hayo mambo ya muhtasari au wanajisemea, kwa sababu nadhani kuna watu wengine wamejitokeza wanawachanganya watu, lakini ukweli ni hivyo vitu vitatu tu ndio vinavyohitajika, na mzee atapata msamaha wake vizuri tu bila matatizo yoyote. Changamoto tu iliyopo katika kipindi hiki ni kwamba kipaumbele ilikuwa ni kuwapokea wale ambao wanakuja kulipa. Wazee ilikuwa wameweka kando kidogo ili wamalize idadi kubwa ya watu ambao ilikuwa imejitokeza ili waweze kushughulikiwa baadaye. Kwa hiyo lakini naomba kadri msongamano unapopungua wajitokeze waweze kupata huo msamaha, kwa sababu ni haki yao, hakuna mtu atakayewadhulumu.
Kuhusu haki yao. Cha msingi wafuate hizo taratibu za hizo vitu vitatu. Wasipoleta hivyo, hakuna namna ambayo tutajua kwamba huyu ni mzee, huyu anastahili msamaha. Itakuwa ni vigumu kwetu.